The game kicks off and we feel alive. We under the lights and we feel the drive. When the footsteps echo and the hearts collide. Every pass, every slide, every goal for the glory. Hii ni Mechi Mtaani.
Mechi Mtaani.
Check, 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 check.
Niaje niaje mazee.
Mechi Mtaani, Mechi Mtaani.
Mhm.
Welcome to another episode Mechi Mtaani ukiwa na mimi RAYYIZ bana, na leo niko na the boys on my right.
Breezy Dallas hapo hivo.
Hapa tuko na Garang Rosa,
Eh bana, Manchester City leo tuko wawili ndani ya keja.
timu kubwa, timu kubwa
Timu kubwa.
Timu ndogo sana.
siku zombo.
Timu kubwa. Liverpool ndio timu ndogo.
Timu inachukua vikombe ndo sahii buda we ndo win kikombe mara ya pili tena nakwambia ni Pep atakuwa ashaenda. Bro.
Ni sawa. Ni sawa.
Haya.
Yo bro, mko fiti? Ndio hii Premier League inataka kuanza.
Uko fiti. We are so back.
We are so back. Mental health inaanza kutegemea random men kwa pitch for the next 9 months.
Bana.
Mko so excited?
Bro.
I feel manze Man City ka sisi tu, we are very ready.
Very ready, very ready.
Tuko ready manze.
Mi niko more than ready. Born ready bro. Born ready. 30 years imeisha. 30 years imeisha. Spell imeisha.
You will walk alone still.
Aya, bro. I will never walk alone bro. Never.
Watu wangu, umecheki PSG na achilia Donnarumma?
Wamekataa by the way kunini Donnarumma kabisa.
Manze, PSG sijui ni nini imewaingia. I think Donnarumma vile alisema kuna I think staff member ndo hakumtaka kwa team. So mi nilikuwa naona ni makosa kuachilia Donnarumma juu Donnarumma ukiangalia bado ni goalkeeper myoung, ako 26 na mse ako na karibu another 4 years ya
Class bro. Class. Na tena ni class bro.
Hata si hata
kushine.
Ya kushine.
thai hata 5, 9,
Hata 5.
So kuachilia mse kaa Donnarumma, ile team itamchukua.
50, 5 years.
I hope ni Man City ndio itaenjoy kijana.
Yeah.
Naona Man U anamtaka pia.
Man U wanamtaka lakini pesa
So acha tuone. Onana si kutoka
Alafu pia naye unajua ametoka kwa kushinda Champions League.
worth yake obvious.
Pia na huwezi toka kushinda Champions League and then unataka kuja kung'ang'ania kusurvive kwa Premier League.
Actually, yeah.
Unafaa kukuja kwa timu yenye pia wako on, umeelewa?
Wako on.
Real Madrid inataka kuachilia Rodrigo,
Rodrigo mazee. Na nyinyi ndo most likely linked.
timu kubwa.
Manze Tote inifanyie tu favor
Wala mkichukua Rodrigo tutakuwa cooked lakini
Ito hiyo 80, ito hiyo 80 ichukue nani, Savinho.
itoe hiyo manze, cause like Rodrigo kuja Man City, wow, that will be the best thing for this season, man.
Tutakuwa so cooked. Lakini uzuri tu hamna KDB, sistuki.
Hakuna shida
Sistuki. Juu
Haina shida,
lakini
KDB angekuwa anampea vitu.
iko tu sawa, iko tu sawa.
Haina shida, ni sawa, but nyinyi mjue mi niko lucky sana sahi. Maybe oh jamaa akifika na KDB yuko na breathe.
Unajua sasa this is a new team. Tumekuwa tukiundergo revolution and all that.
Mnaanza kubuild.
So I feel like Rodrigo kuja kwa Man City itakuwa best.
Itakuwa best sana, itakuwa best.
Itakuwa best sana. Savinho to Tottenham. Tottenham nayo wanakaa serious. Hata ukiangalia the way walikuwa wanacheza Super Cup.
Kwanza vile wameachilia Son saizi
So,
Yeah,
watakuwa nini na
yeah, so watakuwa juu, si ndio?
replacement.
Another thing ni Liverpool wanataka kuchukua Mark
kutoka Crystal Palace.
kutoka Crystal Palace. Do you think hiyo ni dream signing ya Liverpool?
Si dream but ni kitu itatushikilia way like itatushikilia na Konate kama atakuwa na issues.
At least
Unaona? Juu
ukiangalia Maguire, like atakuwa signing mzuri, like ni mtu atasaidia Liverpool kwa defense.
ni mzuri, itakuwa worth it. Itakuwa worth it.
Ukiangalia Live wakiwa na Konate na Van Dijk, umse akichip in ataingiana na any of the two, so that will be a good signing for Liverpool.
Ataingiana. True.
Noma, noma. And then kitu ingine, tukirudi Kenya kidogo. Kenya tuko na game na Zambia.
Ni Sunday?
Sunday na Zambia.
Na Zambia.
So far imekuwa declared kwamba tumesha proceed into the quarters.
Na bado kuna kaa kitu bado.
Kuna shida nini, like Morocco akidraw na Congo na Kenya ilose.
Na sisi tumerudi home.
Yeah, juu ukiangalia so saizi Morocco na Congo wanashinda Kenya na mabao, so wakidraw watakuwa 7-7.
In case Kenya lose, of which haiwezi happen. Kenya haiwezi lose.
Itakuwa ngumu maybe tu.
Kenya haiwezi lose.
Maybe hiyo story zetu za red card tena itu affect tena, lakini itu
Hata
Kenya.
affect.
red card Kenya tumezoea, so sioni
Si kuzoea mpira udunda, mpira udunda.
Ulicheki game ya Morocco, bro?
squad.
Kuhold Morocco 45 minutes.
Niliona.
Kuhold Morocco 45 minutes na less man. Buda. Hiyo timu inajiamini.
Lakini tupunguze hiyo nini, hiyo pressure Kenya inatupea red dog kidogo. Maybe inaweza tukiproceed inaweza wako fiti, sijakataa.
Hapana, ama boys wako poa. No, hata ulisikia kocha Benni McCarthy alikuwa anasema aje?
Haya, sawa.
Alikuwa anasema ni aje? Even though tumekuwa tukipata red card, but I cannot change my like I cannot change my playing style. I cannot tell my players waache kuwa aggressive.
Na hiki kitu affect tukiendelea.
Bro, inatu affect aje na players can still hold, hata wenye wanabaki kwa uwanja they can still hold the game.
Ah, sawa basi, kama ni hivyo ni sawa, haina shida, but hivyo kwa opinion yangu ilikuwa hivyo.
No, kitu naweza sema ni vijana at least wasikue physical sana.
Tujaribu kuhandle game
Like to avoid hiyo red card.
yenye inaweza tupea penalty.
But hata ukiangalia kama hiyo red card ya pili, bro,
Niko sure.
One day inaweza tu affect.
haikukuwa intentional.
Haikuwa intentional, nakubali.
Boys aliepesha like ukiangalia hizo red card, hiyo ya kwanza I can say umse alikuwa anajaribu kutoa umse kwa position ndio tusifungwe, umeelewa? But hii ya pili hata mwenye I felt so bad because ukiangalia hata venye Kenya ilikuwa imekuja kucheza hiyo game, haikukuwa imekuja kupewa red card. Juu umse aliepesha ball na umse alikuwa anajaribu kuclear hiyo ball. Bahati mbaya akapata umse mguu.
Eh, ni kibahati mbaya, ni kibahati mbaya.
Umeelewa? Juu si hata wamekuwa wakicheza ati kiatu kiatu.
Eh, haijakuwa kiatu, tunakubali.
Ni ile imekuwa tu bahati mbaya for the last two games tumekuwa tukipata red card.
Sawa, haina shida.
Umeona?
Kama ni bahati mbaya, hiyo ni ukweli. Game it will happen kwa game. Hadi mimi niliona
Juu pia naye kocha anasema they need to be more aggressive.
they need to.
Na ukiangalia ukweli kwa game ya Morocco, those boys were aggressive, man.
Walikuwa fiti, walikuwa fiti.
Walikuwa fiti. So hopefully obviously tumesha proceed to the quarters. Umeelewa? But kitu mimi nadai, sitaki tuende Tanzania because tukiwa number 2 tuende Tanzania.
Lazima tuende TZ.
So the only thing it happen ni win.
Kuwin.
Ni win tu.
Tukutane Kasa Sunday. Hamna ticket?
Kutane kasa.
Tiko
Ah, ticket tulishashika kitambo.
Mliamka saa 8?
Eh, buda.
Mko serious?
Si ndio, si tunaenda
Walai.
Hauna?
Kasa.
Walai.
Ah.
Cheki twende hivi tusonge.
Ah.
Iko hivi. I feel like so far kila team tukirudi kwa Premier League, kila team so far imeinvest mbaya sana, imeinvest mbaya sana.
Eh, sana, sana. Imeinvest vibaya sana.
Wamesign these new players, wameingia, wamekam nini nini. Kwa kila team kama ni top 4, kila top 4 imejiweka poa and all that ni nini. And for the last time inaweza kuwa fiti kama fans wa Arsenal wanaweza ingia saizi kwa standings, kwa table, wapige screenshot. This is the only time Arsenal itakuwa inasimama juu ya table.
Ni ukweli. But juu ya table, what do you mean juu ya table kwanza? Juu ya table, juu ya table number 1 si ni Bournemouth wameweka sahi. Ni Bournemouth.
Arsenal.
Bournemouth. Arsenal number 2.
Ni sawa.
Lakini Arsenal bana, mmeamua kuwa serious time kenye matimu zingine ziko serious zote surely.
So iko hivi. Venye kila msee amepiga signings and all that ni nini. Iko hivi. Signing gani una feel, ndio unajua hajacheza, but ni signing gani una feel itakuwa flop mbaya this season? Flop mbaya this season.
EPL.
Ama ni player mgani una feel tu atakuwa flop this season?
Mi naona ma signing zote, mi naona new signing zote ziko tactical na very nini according to the team's chemistry.
Kwa signing, kwa new signings.
Kama nyinyi mmechukua tactical players sana, sisi tumechukua players wenye tunajua
They are more speed.
Speed na physical.
speed na tena kuhold ball kidogo na physical kiasi. Juu hadi ukiangalia Kerkez ako more physical kuliko hadi Robertson. Bro, kuliko Robo. Sasa like pia Arsenal ukiona wamechukua mtu mwenye pia mlikuwa mna underrate Gyökeres kwa kichwa, kumbe amewaprovia juzi pia kichwa ako on. Jamaa anaweka kichwa hapo hivyo ni kaa teke bro. So like mi naona hey, akina Cunha wako fiti bro.
Actually
Kina Sesko wako fiti.
ukiangalia signing zote, sioni like this is not the right time ya si kusema kuna player fulani ata flop.
Signing zote ziko fiti. Mimi nani?
Kulingana kila team venye imesign, ni player anafaa kucheza position na amekuja shughuli.
Eh, na nani amekuja job.
So hiyo maneno like second leg ndo tutaongelea flop. Ukiangalia good signings, kila team imesign vizuri.
Man U last time nilisema kitu fulani na hamkunielewa. But so far mko fiti. But wakisign Baleba, top 3. Man U wako like watakuwa top 3.
Top 3?
Wakichukua Baleba.
Baleba. Oh.
Wakichukua Baleba.
But
But na signing ya Cunha, Mbeumo na Sesko wako fiti, wamefanya signing fiti.
Juu kitu inanibamba pia about that ni hadi before wakuja watu wacheza kina Sesko, hiyo link up ya kina nani, kina Amad na kina Bruno na ilikuwa imeanza kuwa fit na Mbeumo. Hawa kina Sesko wakiingia itakuwa way better, bro.
Ndio maana nasema unaona mtu kama Baleba.
Atakuja atani upfire.
Unaona venye Bruno ameshine since akuje Man U. I think Baleba ni mtu atasaidia Man U kiwango hicho.
Sana.
Like ata perform venye Man U anataka. Si player like attacking ako if ni mtu wa ku dribble ball nini. So ule kijana atasaidia Man U.
Talking of Manchester United, do you think this season wataperform ku better way kushinda last season?
Definitely wataperform better.
Definitely.
Mi naona majamaa kwa top 10, wako kuja sawa side ya top 10 huku. Watakuja huku ma top 10. But
So top 10 kutoka position 15 mpaka top 10.
Watakuja top 10. Watakuja top 10. Trust me. Watakuja top 10. Wacha tuone kwanza game ya weekend, of which najua Arsenal itashinda.
Mi I think Man U itamaliza top 4. Niko sure na hiyo Top 4.
Top 4? Hakuna. Top 4 haiwezi.
So unaona Man U haiwezi maliza top 4?
Haiwezi maliza top 4.
Si maajabu Liverpool ikose top 4.
Na si ni ukweli Liverpool haiwezi maliza top 4?
Mnaniona tu asif mimi. Buda, unajua vile mimi nimejipanga.
Umejipanga.
Kujipanga si
Hapo jikoni hujajipanga.
Sasa mimi nikicheza game zangu za Champions last season mlikuwa mnaona mkasema ati EPL hatujakuwa serious.
kujipanga iko guarantee kumaliza top 4. Bro, tunaongelea this season.
Chill.
Are you aware like
Mlisema last season ati EPL hamkuwa serious nyi wote, mkaniachia nishinde.
Na si ni ukweli?
Ni ukweli, si ndio?
Yeah.
Sasa nikicheza hiyo game zote zangu za Champions nikishinda zote, kwani nilikuwa nashinda aje?
Au kupatana na timu yoyote hata ya England?
Kwani England si tumekuwa na nyinyi EPL? Na nimewafinya finya huko.
Sasa fanya aje this season?
Ati nikwe bro, nyinyi naye mmekuwa delulu. Nyinyi fans wa City by the bro, ati mimi nikose top 4 mimi.
So, unaweza kuwa hivyo top 4, lakini si top 4, unaweza fika number 5. Number 5 by then inakufaa. Unakaa poa number 5. Number 5 looks good on you. Actually position 5 looks good on you. Wallahi.
Hata mimi naona. Juu acha nikwambie Pep kwanza hii season hii Pep anabaki follow.
Hizo ma statement tumezizoea mzee.
Niko na swali moja, mbona mtaka kujibu?
Hebu uliza swali.
Pep akishatoka hivi City. Of which hii ni season yake ya second last ama ya mwisho?
Anatoka lini? Anatoka lini?
Niko na swali, hii ni season yake ya mwisho ama hii ni ya second last?
Pep ikifika cheki, ikifika ile mwaka anafaa kwenda ataongeza.
Pep bado wako.
So far amefanya mara ngapi?
Mara mbili. Na before
Sasa si ni mara mbili ya mwisho.
atoke Premier
KDB ameenda, yani tu hiyo ndio kitu na feel, yani
Bro.
So according to you, unaona Man City itaperform aje next season?
na feel so better. Eish. Man City, acha nikwambie. Nyinyi hamwezi kosa top 3, hamwezi kosa top 3.
Okay.
Top 3 hamwezi kosa. But kuchukua kikombe hamwezi chukua bro.
Sawa.
Sawa.
Kuna Chelsea, kuna Arsenal na kuna mimi.
Sawa.
Nyi mko chini, ati mnataka kucheza tactical game kila buda.
Sasa
Tactic yenu iliwasaidia aje last season?
Sawa. Wewe umekuwa ukicheza moja twende kakupea kikombe la season.
Ah, bora imenipea kikombe, ni sawa.
Sawa.
Na watu wa train.
Fanya hivi ya. Ukiangalia tukirudi tu hapo hivyo kwa maklabu and all that, ukiangalia Chelsea wa confirm vibaya sana.
Mbaya sana. Wako form, wako form.
And to be honest, teams za London, most of it teams za London. How do you rank teams za London? Kuanzia wako Brentford iko London, West Ham iko London, Arsenal iko London, Tottenham iko London, Fulham iko London. How do you rate that?
Fulham ni ya mwisho.
Hiyo ni tano, si ni timu tano?
Ehe.
Usio umesema Fulham ya mwisho.
Ehe. Na umesema pia, umesema Brentford ninafuata hapo.
Namba 4 Brentford. Namba 3
Namba 3 West Ham, ehe, exactly.
West Ham.
Namba 2 Namba 1
Namba 2 ni Arsenal. Namba 1 Chelsea.
Pia ni hiyo the same ni.
Shida yangu iko hapo kwa Chelsea na Arsenal.
Aha, sawa.
Wako tu hapa.
Chelsea wako juu ya Arsenal bro.
Ai.
Maybe tu hii season watu prove differently.
Like ukiona venye season naanza Arsenal na Chelsea,
Najua ndio maana
So
Aya.
acha season ianze.
Mimi at number 5, huh? Fulham.
Ehe.
At number 4, Brentford. At number 3, Arsenal. At number 2, West Ham. At number 1,
Chelsea.
Chelsea.
Number 1 Chelsea wana deserve. Wana deserve, but we umeweka
There's a reason why nimeweka hivyo.
Umeweka wapi Arsenal?
Arsenal ameweka number 3.
Umeweka wapi Arsenal?
Number 3.
West Ham.
West Ham wako juu ya Arsenal. Ah, wewe uko delulu wewe.
Unajua kwa nini nimesema hivyo?
Au uko delulu walai.
Si utulie. Nini unataka kulia?
Arsenal sawa, endelea, endelea.
Kwani kwa mfano Arsenal?
Zi, ni mimi napenda Arsenal juu walinipigia Real.
Tulia.
Hiyo ndo maana nianza kupenda Arsenal.
Tulia. Si hata sisi tulipiga Real lakini hukutupenda juu tunakuchapanga. Cheki. At number 4, 5, Fulham, Brentford, Arsenal, West Ham, Chelsea.
West Ham, Chelsea. Hakuna hiyo, hakuna list hapo.
Tulia, list ni yangu. Si umeweka yako?
Ni maoni yake.
Maoni yake sawa.
Eh? Kwa nini nasema hivyo? Hawa watatu wa mwisho. Hakuna impression. Ai, Tottenham.
Umeacha Tottenham wapi?
Bro, at ngoja tulia. Tottenham inakuja number 3. So,
So Arsenal number 4.
Arsenal inaingia number 4.
Sasa huyu jamaa atanaweka Arsenal chini ya Tottenham na West Ham.
Unajua kwa nini? Si mtulie nikupe experience, nikupatie
Na West Ham, na West Ham.
Okay, unaona mimi naweza weka Tote top 3.
reason yangu. Unajua?
Hii season Tote itakuwa top 6.
Kuna umewadanganya danganya tu na game ya juzi juzi, but
Bro, ukiona hiyo game vile waliperform.
Mse akuoche ball.
Wali dominate game the whole of first half, second half hadi dakika 65 wakaanza kudefend.
sasa basi nyinyi wawili since mmetambua Tote hivi, nyinyi mnaona wakiend up ni namba ni top 4,
Top 4.
Mimi nimesema top 6.
Tote top 4, top 6. Yeah,
Yes.
Top 4.
fair enough. Mimi nakwambia Newcastle watamaliza hadi Newcastle, Newcastle hata
Unajua kwa nasema hivyo? Ongoja, unajua kwa nasema hivyo? Sikia, unajua kwa nasema top 4? Angalia pia last season wamemaliza wapi?
ati top 4.
Sikia, last season wamemaliza wapi? Wakakuja penye walimalizia wakakuja wakashinda Europa.
Europa.
Yeah? After kushinda Europa, ukikuja kuangalia wameingia Champions League. And then angalia signings hawa sio wanapiga.
Wamechukua Kudus by the way kutoka West Ham.
Wamechukua Kudus. Haya, at the same time angalia defense line yao. Aya, angalia players wenye wanataka kuchukua. Savinho akiingia hapo inakuwa noma because wako na Bissouma kwa mid, na kwanza Bissouma anakuanga underrated.
Savinho akiingia hapo itakuwa moto. Na
Paulinho.
Pape Sarr, sikia, Pape Matar
usisahau nani?
Paulinho.
Sarr anakuanga underrated.
Bentancur.
Bentancur anakuanga under, Kulusevski ako pale, Maddison ako,
Kulu.
Paulinho.
Kwanza hadi Maddison ameumia.
Ongeza Paulinho.
Paulinho ndio huyu amerudi.
Maddison ako injury bro.
Sawa, Paulinho ndio huyu amerudi.
Hakuna hao majazi maliza top 4.
Aya, angalia striking wako na Solanke, sikia.
Hawezi maliza top 4. Hakuna.
Striking wako Solanke, Tel na Richarlison.
Tel.
Wing wako na Rogers and Johnson.
Johnson.
Umecheki? Wako na Johnson, wako na kijana fulani pia alitokanga Anto Odobert. Unamkumbuka?
But mi kitu nimeona na I mean Tote.
Uko choo nao ako fiti.
Coach, backline yao iko perfect.
Kocha wako fiti.
Yeah.
Iko fiti.
Na mid.
Kwanza mid wamejaza.
So
So kitu nyoko anatafuta saizi hata ukiangalia
hiyo striking.
Ni striker.
ni attacking.
Attacking.
Juu uko na Bentancur, uko na bro Kulusevski ako pale mzee. Uko na Kudus anaweza carry ball from box to box. And then sasa uko na Pape Sarr na uko na antoaje? Huyu nani?
Paulinho, Maddison,
Wachana Maddison, huyu defense midfielder wao.
Pep Sarr,
Porro.
Kwa wing wako poa, kwa fullback wako poa. Huyu jamaa nani?
Bado Werner bado wako. Werner.
Ah, hana hapana, si alikuwa on loan.
Alitoka. Alikuwa on loan, amerudi nini?
Yeah, alikuwa on loan. Amerudi Leipzig but anauzwa pia bado. Huyu kijana nimetoka tu kumtaja saa hizi.
nani?
Huyu Afrika.
Bentancur, huh? Si ni Pep Sarr na Bissouma, ulianza na Bissouma.
Huyu Afrika. Bissouma.
Bissouma, Bissouma, Bissouma.
Bissouma. So angalia kwa defense line wako na Bissouma, anaweza simama hapo. Umeona? So
Ah, by the way, Porro kumbe anacheza nyuma.
na Porro wako, na Porro anaweza carry, na kuna ule boy wao mwingine anaitwa ngaje? Ule full nini wao pia fullback wao, ule kijana mdogo.
Fullback.
Oh, Udogie.
Udogie.
Udogie,
Udo.
Bro, hiyo team haya ukumbuke Vicario ako on top.
Udogie. Na ndani Johnson bado wako, si ndio? Unakumbuka Johnson akifunga hii game ya hii finali.
Si Johnson ako pale.
Yeah.
So hiyo team iko on.
Iko on, lakini
Hiyo team iko on. The only thing wanatafuta ni kuangalia tu msee uko kwa left wing. Na itwaje right wing. Na right wing ndio huyo ako anakujia Savio.
Savio.
But then wametoka kuwin nini, so like hiyo do pia iko wako.
Sasa unaona?
So ukiona finali Tote perform.
Total perform ni ile tu walikuja after kufunga mbili wakakuwa na ile mentality ya kukaa nyuma.
Iliperform. Lakini imagine walikuwa wameshikilia vizuri. Hiyo mabao zilianza kutoka nje ya box, bro.
Dakika 80, bro,
Nje ya box,
85.
dakika 80. The first game goal.
nje ya box alafu
Yeah.
85.
bro, le bro, nje ya 18, bro.
85 alafu 94. But
Na Dembele, mlionaje performance ya Dembele?
Dembele so far Dembele ana deserve kuchukua hiyo Ballon d'Or so far.
Hizo makrosi buda, hizo makrosi haikuwa rahisi.
Juu Dembele naye amekuwa akistep up.
Alice.
Is the only person mwenye so far nimefeel. Ndio mi ni fan wa Yamal mbaya, but wacha tu tumpe.
Lakini ukiona hiyo game, PSG, Dembele alijituma sana.
Hakuna bado. Alijituma.
Mid niliona walikuwa mbaya.
Ba, nani?
Actually I felt
Mtu alikuja kuchange game ni Lee Kang-in.
Na
Ule alifunga bao wa kwanza. Ule msee aliingia.
pia Fabian Ruiz.
Asian.
Fabian Ruiz venye aliingia akaleta pressure.
Hadi Ruiz.
So
Gonzalez nayo ana position hapo. Bro, na Barcola.
Hawa walikuwa chini, Barcola walikuwa chini.
Hadi Due, hadi Due.
Due walikuwa hata Kvaratskhelia
Walikuwa chini, walikuwa chini.
Mimi niliona waliguza tu fiti.
like
Walikuwa chini, walikuwa chini mbaya.
wase hawakuperform venye
Walikuwa like ilikuwa imeenda. Hata ukisikia kocha wa PSG alikuwa anasema ni aje, we didn't deserve from first minute to 80th, we didn't deserve to win this cup. But at some point football inakuanga hivyo unfair. Umeona?
Mpira udunda, mpira udunda.
Football inakuanga unfair hivyo. But anyway, Tote wako on na wanaweza compete for top 4. Because kwa nasema hivyo, ukiangalia mtu kama Bissouma, not Bissouma, nani anaitwaje, Kudus. Kudus si player mwenye ana lose hope.
Ni fighter.
Ni fighter. Na Premier League kama unataka kufika top 4, kuwa na players wenye ni fighter.
Ni kuwe na players wenye kweli.
So ukiongelea Kudus, kuna like me, according to me, my opinion ni ile Kudus is way better compared to Madueke.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli. By the way, hapo hivyo hata signings za mi, by the way, mi sija feel signings za Arsenal, siko ubaya.
Ni ukweli.
Ndio mtanichukia ni nini, but sija feel signings za Arsenal. Najua sifai hata kufeel, umeelewa? But ukiangalia zile signings wase wamekuwa wakipiga, kuna player mwenye wase wamesign, unakaa hivi chini, sikia, unakaa hivi chini unaangalia hivi, hata mwenyewe unatishika.
No, kumbuke Arteta, kumbuke.
Juu hata ukiangalia Kudus bro, hata venye amekuwa West Ham, huyu msee ni ball carrier.
Amekuwa mbaya.
Na ni threat,
Na ni
Amekuwa mbaya.
like ni mtu,
threat.
Ama Kudus wanataka mtu
Aya, mkiongelea Gyökeres sijui alipiga Man City, it's okay, sijakata. But angalia nani walikuwa wamesimama kwa hiyo defense tukicheza na wao. Alifunga ilikuwa penalty mbili na nini moja na strike moja, si ndio? Aya, angalia nani walikuwa wamesimama kwa hiyo defense. Simpson Pussy.
Okay, sawa, tumesikia hiyo argument, tunasikia hiyo argument.
Sijui kama unaelewa. Haya, mse kama Arsenal, the only thing yenye itafanya Arsenal wa stick to their position kama hizi recent years ni bado wako na wale players wenye wamekuanga nao all these years, umeelewa?
But pia ukumbuke hii season ni tofauti sana juu a lot of teams.
Sijakataa, sijui kama unanipata.
Nakuelewa kitu nasema.
Unajua sasa ile una sign player, una sign player kumleta akuchenjie kitu. Umeelewa? Arsenal hata kusign striker, wamesign striker juu ya pressure ya mafans.
But hawa sasa walikuwa wanahitaji nini striker, ukweli.
Ni bro, si hata kuna kitu unafaa kupata.
Ni ukweli.
Kuna hiyo wamesign player, wamesign striker juu ya pressure ya mafans. Juu ukiangalia si ati Arsenal walikuwa na compete, walikuwa na compete.
But hiyo finishing power ndio imebaki.
Finishing power aje, wameanza tu ku lose hiyo story na striking the time nani alipata injury, but Arsenal wamekuwa poa, anaitwaje?
Jesus.
Havertz na Jesus.
Hadi Jesus, Jesus.
Umeona? The time tu hao wase walikosekana ndio wase wakaanza ku
Lakini hebu imagine Jesus, hebu imagine Jesus kama hizi manini zingine angekuwa fit, bro.
That's why huwezi sikia Jesus,
Gabi ni threat, ni threat.
that's why hujasikia hata mtu yote Arsenal akisema ati tupeaneni Jesus injury, Juu huyo msee akikuwa on, akiwa anakuanga poa.
Hakuna. Ni hivyo.
Lakini kitu naona na signing za Arsenal, okay, wamesign Nørgaard na Zubimendi mid.
Yeah.
But sioni mse kati yao wase wawili atacheza role yenye Partey alicheza.
But simple.
So Arsenal hapo mid kuna kitu wana miss. So like ukiangalia venye Partey alikuwa anacheza mid, Nørgaard ataweza kucheza like hivyo, Zubimendi hawezi.
Mtu mwenye anaweza jaribu ni Rice, lakini sasa saizi wanategemea Rice kama Kwa attacking.
Box to box.
Sasa attacking nini?
Box to box.
Na sahii Merino aendi mbele sana juu nani ashakuja.
Merino, bro, acha nikushow sasa kitu moja. Merino ashakuwa converted as a second striker.
Ndio hivyo sasa ndo nasema nani Rice haiwezi hitajika kwenda mbele sana.
Sasa unajua ni kwa nini? Sikia, bro, angalia last season, sikia, angalia last season the way
Na sasa hiyo wako na nani sahii Zubimendi. Usicompare last season na sahii juu wamesign watu wengine.
tunaangalia gameplay, bro.
Tactic itakuwa tofauti.
Tunaangalia, sikia, tunaangalia gameplay.
Aya, sawa, sema basi.
Nani alisainiwa kama anaitwaje? Merino alisainiwa kama midfielder. Actually defensive midfielder. Lakini venye Partey alikuwa hata mwenyewe hakuwa anapata namba. Ilibidi wakuwa na mfix fix.
Ni ukweli. Na alikuwa anacheza vizuri.
Unajua that's why tunakwambia hata ukisema sijui ati tusiangalie last season, but ukiangalia pia last season Partey akiwa venye tu Garang anasema, Partey akiwa hakuna players wenye wamesign this season mwenye anaweza cover the way Partey alikuwa na cover the last season. The only person anaweza jaribu ni Rice, lakini Rice ako more kusaidia Odegaard tukiattack. Rice ako poa, win your ball, like intercept hizo ball, pea Odegaard, Odegaard a create chance.
Itabidi wachange hiyo tactic. Ndo naambianga nasemanga Arsenal ndio wachange tactic. Wakichange hiyo tactic wasiachilie Rice ende sana, akuwe na hold sana. Unaona?
But ni ngumu juu wanamtegemea hivyo.
Najua ni ngumu, najua ni ngumu, najua. But sasa si washaleta players wengine, wako na striker saa hii, wako na kina Zubimendi wako.
Wanamtegemea
Odegaard sasa atakuwa ana push pia mbele sana. So Rice akidrop chini ajaribu kucover na itakuwa better. Shida za Arsenal Arteta kusikia.
Itakuwa ngumu because sikia, itakuwa ngumu, sikia, itakuwa ngumu kwa nini? Unaona ukiwa na attacking midfielder, creative midfielder, unafaa kuwa na support yake. Si yeye peke yake anacheza hapo.
Kwani Zubi anacheza aje?
Bro, CDM.
CDM.
Na sasa Rice sasa kwani si yako?
Aya, Merino ni CDM.
But si alikuwa anakuja mbele ana push sana.
Aya, Rice pia ni CDM.
Najua.
Umeelewa?
Eh.
Sikia hapa. Partey kitu ilikuwa inafanya Partey ana outshine hao watu wote. Partey anaweza cheza mkienda wote huko mbele anaweza baki.
Sasa ndio hao wengine nafaa wafanye hivyo. Ndio maana wamesign hao watu.
Sasa sikia, unaona mtu mmoja umetumia mtu mmoja kusign out, like umetaka kureplace position ya mtu mmoja na watu wawili.
Wawili, naelewa. Naelewa. But haina shida, si at least wakuwe na depth kidogo hapo katikati.
Wako nayo. Wako nayo. Wanaingia season Zubimendi akiwa ka CDM wao ama Norgaard.
Yeah, ndio at least Rice aendelee kupanda kidogo.
Rice hakuna venye Arsenal watamtumia ka CDM.
Haina shida, haina shida.
Juu yeye ndiye anapiga support nani?
Support na pia passing yake iko fiti na pia
Odegaard. Umeona? Yeye akipiga support Odegaard. So hapa hivi huwezi tegemea Norgaard because hata hivyo tena Norgaard miaka imeenda. Umeona? Zubimendi ni anaingia hapo kama first choice.
Haina shida, haina shida. Acha tuone.
Umepata? So kama Zubimendi anaingia hapo hivyo kama first choice. The only thing walikuwa na, unajua saizi penye Arsenal imefika level ya they need to scout elite players. Unakumbuka kama sisi the time tulikuwa tunatafutanga Champions League, tunatafuta Champions League haikuji. Until ile time tulicrack tu tukasema ni aje, leta huyu Haaland. Umeona? Aya, huyu CDM wetu asimame hapo. Piga kina nani wape De Bruyne support, kina Bernardo wape De Bruyne support. Hizo wing kina Mahrez wasimame. Umeona? Foden ndio huyo ako hapo. Umeona? So aya, convert Stones akuwe kama second in command kwa nani? Kwa Rodri. Umepata?
Rodri atastay fit.
Rodri ako on.
Sawa, sawa.
So far, no.
Yuko on, bro, bado.
Unajua kwa nasema hivyo, unajua kwa nasema Rodri ako on.
Sema, sema, sema.
Inampatia chance kwa nini? Kama ulicheki nani anaitwaje? That's why tulisign huyu kijana anaitwa Tijan.
Nico.
No, Tijan juzi because Tijan ukiangalia Tijan akicheza hapo, akirudi kucheza hata deliver the way Rodri alikuwa na deliver. Umepata?
Hawezi.
But at least unajua kwa nasema hivyo, at least yeye akibaki, nani akikam, Kovacic akikam, alafu weke Nico, wanaweza balance for the time being mpaka mseju anakuja
After first
after first international break. Umeona? Na ukiona wameka after first international break, wanajua before announce hiyo date, wanajua kufikianga hii date atakuwa fit.
Sawa, acha tuone, acha tuone.
Umeona?
But unaona sisi ndo tuweze kuperform.
Muombe tu asipate injury ingine.
I think
Defense yenu kwanza inafaa ikuwe fit.
Bro, usiongelee defense nyinyi.
Sawa, haina shida. Sawa, kama nyinyi msema iko sawa, ni sawa.
At the moment before Rodri arudi, need nani, Nico ama Stones asimame kama CDM.
But qualities za hawana qualities ya CDM kama passing,
One of the two. Yes, lakini utafanya nini?
But Stones hatutaki passing, sikia, hatutaki passing.
passing, passing. Sasa Stones atoa wapi passing?
At this point, no.
CDM anafaa kuwa na passing.
At this point hatutaki passing. Tunataka mse mwenye anaweza hold.
Mnataka tu kuhold. Sawa, uzuri mko na kina Chaki.
Si ndio maana Bernardo wako bado.
Sawa. Haina shida, haina shida, acha tuone.
Umeona?
Acha tuone. But najua mtapiga Wolves though, hiyo ni rahisi, hiyo ni game rahisi kwenu. Haina shida kama nyinyi mnaona mnaweza weka Stones awa hold, nyinyi wenyewe mnahitaji kuhold.
Stones ni kitu tu imemuumiza, ni ile after treble hawa will give their best. So after treble hawa say those players warudi hawajai recover to their level best.
Hawajai rudi hiyo level.
Umeona? Because mse kama Stones, hata last season Stones ndiye angesimama kama ni, lakini injury ilikuwa imemwandama mbaya. Injury ilikuwa imemwandama mbaya.
Ndio hiyo Rodri akaenda injury tena.
Yeah, ndio hiyo Rodri pia ndio hiyo
So
So hiyo kitu
hivyo.
haikuwa rahisi, haikuwa rahisi.
ilitufanya mbaya.
Hakuna kitu tungedu. Haya, De Bruyne pia alikuwa ameenda injury. Umeona? And those are the kind of the things yenye tumekuwa tukiachilia wasee, tunaambia like inabidi tu umeachilia msee juu pia naye we need to, ndio tunawapenda, sijui kama unaelewa, tunapenda these guys, but at this point life has to go on.
Yeah, life has to go on. Otherwise,
We still need to compete. Umeona?
Yeah. Otherwise pia EPL inaenda kuwa moto. Nimeona kuna rules zingine zimekuja. Naona new rules hapo hivyo, naona ukihold ball sekunde 8 unapewa kona.
Yeah, kona.
I feel like hiyo rule ita affect Arsenal sana juu hao ndio ugola wao ndio wanajua kuwaste time.
Ukiangalia ile timu yenye haina discipline next season inaenda kuumia juu imesemekana only the captain ndo atakuwa na approach referee.
Wanaongelesha ref.
Lakini nani, Bruno anakuwa na makelele mingi.
Yeye ni captain, so atakuwa fiti.
Ndio ni captain, lakini hata refa watakuja wa change hiyo rule because huyo mzee upiga kelele hata anashinda, hata refa atakuwa anakaa hivi anashangaa kwani watu wangapi wanakuja, akigeuka hivi anaoni mtu mmoja anakaa. Juu huyo mzee anakuanga amepiga kelele. Ushaiona?
Nishaiona.
Bruno ukimguza tu kidogo.
Bruno is a good player.
Ai.
Player mfiti tena sana.
Sana.
But
Shida yako inaanzia hapo.
anateta sana.
Anateta anateta kushinda game.
Anateta sana. Like ni ule mtu anazua. Okay, ref anaweza kuwa amepima in his favor.
But bado anateta.
But ukiona Bruno venye anaongea nini, apunguze kiburi.
Hata si kiburi ni hivi, sasa like yeye unaona Man U si ati wamekuwa ni management imekuwa serious all this time. Bruno ana giving his best, bro. Oh, ni msee mwenye ana give his best alafu kuna tu kitu bado haiclick kwa team. So na pia yeye ni kapi.
Hiyo ni kwa team. But
Hiyo ni kwa team, hiyo ni kwa team.
So mi naelewa Bruno.
Hiyo ni kwa team.
Naelewa ni kwa team.
But sasa hizi kuja kugombeza inaitwaje?
Ref.
Ref juu ya performance yenu ya team.
Ni ile tu pressure, lakini yeah, true, anafaa ku reduce hiyo. Alafu pia kulikuwa na hii rule ya kwa touchline ukipewa sub ama ukisarunda kuingia sub wanakuinterview pia kwa touchline.
oh yeah, niliona.
Nimeona kuna rule kaa hiyo.
Ku interview zin?
Like kuna interviewer
During like kama ni half time ama wakati unaingia ama ukitoka, unaweza interviewiwa hapo
ukitoka interview hapo kiasi.
On spot.
on spot.
On spot, hapo hivyo kwa touchline tu hapo.
Say, bana, na wale maplayers wenye wanatokanga wamejam.
Si hiyo ni shida yao, lakini sasa no.
Asi wanawaachilia tu. Wanawaachilia ama? Si lazima, si ati a must thing.
Si lazima, lakini sasa hiyo kuwa na hasira haiwezi kufanya ukose ku interview.
But I feel like hiyo nayo ina interfere na game.
Not unless player aseme mi si feel ku
Ina interfere game.
Ina interfere, wangeacha tu, on my opinion.
interfere na game. Si ni pale tu kwa touchline na plus.
Sikia, on my opinion, I feel like si tungoje tu game iishe tufanye hizi vitu zote.
Lakini itakuwa fiti ndio uone hiyo pressure tu kenye inaendelea kwa game tu yani.
Hii itafika mahali.
Unaona kaa La Liga. La Liga si kuna kuanga na ile player anakuwa interviewed immediately after waki break na nini, wakiingia half time ama mtu akiingia. So I think the same rule ndo wanaleta Premier.
Alafu La Liga pia nimecheki ati watakuwa wana announce refa wa kuref game 24 hours before the game.
But I don't feel hiyo ni necessary, like
Ati ndio kuavoid hizo.
Inaweza kuwa necessary.
As unajua huko hivyo wamekuwa wakihonga maref
haisaidii.
Mbaya sana.
sana. Wamekuwa na hizo sasa unajua wamekuwa
So sasa okay, before ilikuwa oh yeah.
ilikuwa one week kama saizi tunajua mwenye tumekuwa tukijua mwenye ata ref game ya Man U na Arsenal, umeelewa?
Okay.
So that's the thing. So that's the thing. So at the same time, ebu tuki move hivo, do you feel like Real Madrid ita compete kufika hiyo level ya like ya Barcelona last season? Like kutakuwa na hiyo competition, like kama last season Barcelona ilidominate vibaya sana.
Sana, unajua hiyo ni
Do you think wako poa saizi wanaweza dominate?
Not so good because like kwanza unajua Xabi ako na too much expectations from him, bro. Huyu jamaa ndio ashachukua Trent. Huyu jamaa ako na Vini, ako na nani, ako na Mbappe.
Ndio sasa Rodrigo si ni kutoka anatoka. Sijui kasa ni ishakuwa approved.
Sijui nilisikia, I think ni rumors, but nilisikia huenda pia Man City haibongi tu na Rodrigo. Kuna venye nilisikia Vini pia kwa team ni kama anaweza
Haibongi na Rodrigo peke yake, eh.
Anaweza toka.
Anaweza toka. So Rodrigo anaweza consider kubaki.
But sasa mi naona Real
But hata Vini anaweza kuja Man City. Kuna rumors, sikia.
Hakuna Vini hawezi kuja na asikuje guy guy.
Sikia, kuna nini nataka kulia? Kuna rumors, kuna rumors,
Vini asikuje Man City.
ni rumors.
kuna rumors, si Rodrigo pekee, hata Vini.
Vini. Unaona?
Hiyo si mzuri. Pep tusamee tu.
Lakini
Tusame.
Ai, Haaland, Vini hapo hivyo, lakini uzuri KDB hayuko.
nikiona Real
But Cherki yako.
Lakini unajua saizi hatuna lethal players kama kuna wakati tulikuwa na Sane, Sterling, ile like bro tukiku within unakumbuka within 10 minutes umekula tatu.
Bana, eh. Ndio maana siwaogopi sana nyinyi. Bro, si ni ukweli?
Ati unageuka hivi Haaland, nani Aguero.
Buda, mlikuwa mna win magame ka 15 ikifuatana bro.
How I wish
Hivi tu pa pa pa.
mtu angekuwa lethal sana ni Foden, but Foden,
Unajua but Foden atarudi. Foden kitu mimi najua atarudi. Hata ukiangalia kwa World Cup kuna venye hiyo itakam juu ukimwangalia hata the way kwa position venye alikuwa anaingia, venye sense yake ya goals imeanza kurudi.
Anaweza rudi. Hiyo touch bado itakam. Plus
Juu ukiangalia ile link up yake ya mtu mwenye mimi najua atatubeba ni Cherki. Kama ulikuwa unaangalia anaingiza
Cherki. Cherki na unaona vile Wirtz atatubeba, Cherki atawabeba bro. Ye atawasaidia sana kwa lini.
I think tuliongelea ile podcast ya pili ama ya kwanza, lakini nikiona signing yenye tumefanya na ni kitu itatusaidia hii season, Tijjani Reijnders.
The same thing, but I feel like unaona kwa creation ya chances kwa Tijjani inaelewa when it comes to attacking naanza defend.
Tijjani ni more of anaweza attack kila kitu, but
That's why nilikuwa nawaambia venye hata Rodri atakuwa, I feel like Tijjani can fit hapo hivyo for the time being.
For them, eh.
bro, hatuwezi expect Tijjani acheze kama CDM.
Si ndio, lakini
Hawezi, but
Ndio maana natafuta either
for the time being
atashikilia.
Nico, no, Nico ama Stones, alafu tukuwe na attacking wawili.
hiyo inaweza.
Huu Tijjani atacheza kama venye tumekuwa tukitumia nani, Gundo the other time. So atakuwa anacheza box more of a like ana defend akiattack kama venye alicheza against Palermo.
Oh. Defender akiattack.
So uliona vile perform.
Yeah.
So mi naona Tijjani tumtumie akwe tu hapo, akwe tu next to Cherki.
Cherki.
But niko na swali kwa nyinyi watu wa City.
Either Cherki ama Foden, juu hivyo ndo watakuwa wanacheza,
Niko na swali kwa nyinyi watu wa City. Nini ndio inaweza fanya msishinde ligi?
Injuries.
Injuries.
of which saizi tuko
Juu mkichunga nyinyi mnafaa kuongeza mtu kaa kistrike hivi hapo mbele ama mtu ama kiwing just in case nyi Haaland akiumia nyinyi mtafanya nini?
Striker, kwa wing. Bro, tuko na Marmoush bana. Mbona unasahau hiyo?
Marmoush hawezi fanya hizo vitu.
Nandi alienda na goal of the season last season. Wacha kubonga tu bora umebonga.
Najua ni yeye lakini hawezi fanya vitu bro, huyu jamaa hawezi deliver ka Haaland bro.
Sikia, kuna kitu moja unafaa kupata. The only thing sisi saizi tunatafuta ni defensive reliable, defensive midfielder reliable na winger wenye like we can be a threat.
Haya.
Lakini naona I mean anaitwa nani, Omar Marmoush, hatuwezi mtumia kama center forward akuwe solo, juu ukiona huu jamaa mostly ni mtu wa kutafuta ball, atajipata either left wing ama right wing venye atataka.
Hawezi deliver ka Haaland. Hawezi deliver kama Haaland bro. Just in case Haaland apate injury. Na Haaland anajipositioningi hapo katikati.
Ndio maana Pep anamtumia saizi. Ukiona tukienda kuanza season, Marmoush atakuwa more of a winger. Haizi mweka nyuma Haaland, atamweka wing.
Bro, Haaland akiumia, just in case waumie tu injury.
But unajua hii ni team inaweza cheza na midfielder bado na iperform.
Ni sawa, lakini saa hii buda unaona vile matimu zimejipanga saa hizi. Mtaka kusema timu mtajifanya saa hizi ati muanze kucheza sijui ma midfielder bro.
Sisi bro, bro cheki. Hii ni sikia.
Ati juu mmekuwa mkifanya hivyo mtakuja kufanya ati che
Si ndio? Alafu kumbuke pia Man City imetoa staff yao yote. Sasa tumechukua, it's a new Man City, it's a new energy. Sisi nyinyi
matimu mingi saa hii energy ni matimu kazi zote saa hii energy ni different bro. Mmesema saa hii vile Tote wako saa hii. Mtaka kusema hey, ni sawa tu.
sikia, unajua kwanza kitu moja unafaa kupata. Last season kwanza nyi kushinda ligi, that wasn't Slot squad. So this season ndo tunataka kuona Slot squad ya Slot.
Na tunaenda kudeliver, na tunaenda kudeliver bro. Sasa kama unakuja kushinda, unaenda kushinda ligi na squad C yako.
How sure are you? How sure are you? Sikia, how sure are you? Juu ukiangalia hata sikia, hata ukiangalia ile season yenye Chelsea ilishinda ilituchapanga Champions League final, that wasn't squad ya Tuchel.
Bro, I'm 100 bro. Nimetoka kuwin ligi.
Hiyo squad haikuwa yake.
Haikuwa yake.
Until the second season venye alianza sasa, so uliona hata wewe mwenyewe uliona.
Ni kweli, but sasa tactic ya unaona vile like ana slot effectiveness yake na ya nani ya Tuchel, nimeng'ang'ana na hiyo F. Nimeng'ang'ana na hiyo F, but mtanisamea. Bro, effective, bro, mbona unanichekea?
Endelea, achana msee.
Hata kucheka effectiveness, bro.
Acha nilie, eh.
Ambao unacheka. Lakini bro, effectiveness yake na nani na Tuchel ni tofauti, yani Slot ni tofauti, bro. Oh mzee, tactics zake ni different, bro. Vile aliinua team ni tofauti. Huwezi
Sasa unajua kwa nini tunasema hivyo? Unajua kwa nini sisi tunasema hivyo? Hii ilikuwa squad ya naitwaje? Klopp.
Ya Klopp, na akatumia vizuri.
Yeye alikuja tu kuenhance pekee.
Analitumia vizuri.
The same way Lampard, hii ilikuwa squad ya Lampard.
Ya Lampard, Tuchel alikuja.
Tuchel akakuja kufanya nini? Yeye alikuja tu akapata squad, akaongeza tu 1 2 3, akachange formation. Hata hakuchange shit because walikuwa wanachezanga na back 3 hata nani Lampard akiwa. Na nini wingers wanakuwa. Yeye alikuja tu kuongeza hiyo. Ilikuwa tu players waliona tu ni new coach, kila player alikuwa anataka apate number next season.
Na unasomaje kuhusu Xabi?
Nani?
Xabi Alonso. Hii sasa hii Real sasa hii Real.
Xabi Alonso bado ako na So that's when nilikuwa nauliza, do you think nini Real Madrid itafika kwa hiyo like
Wakiclick watakuwa dangerous.
I don't think so.
Wala eh?
Juu nimeshinda nikiwaambia Real Madrid haina creative midfielder. Bro, hawezi cheza bila creative midfielder. Niambie timu gani iko haina creative midfielder?
Hawa wasee wako na defense fit, alafu wataamua Trent aanze kuingia.
Nyinyi
Ndio maana walichukua Trent, bro.
Umse anaelewa.
Unataka
Creative
Bro, Trent anacheza kama atacheza kama bro, huyu jamaa anachezanga aje?
watumie Trent wapi?
Huyu jamaa anachezanga inverted fullback, bro. Hata si fullback. Huyu jamaa anachezanga fullback inverted, bro.
Wewe unajua wewe unafaa ukule kofi wewe.
Magoli huyu jamaa amekuwa akifunga si amekuwa akiinvert mid.
Sikia.
Haya sawa, mtaona vile utaona huyu mzee Xabi kwani amekuwa akicheza back 3.
Sikia kitu moja unafaa
So RAYYIZ ameuliza swali fulani akasema, do you think Real itaperform kama venye Barca iliperform the last season?
Walete competition.
Hawezi fika hiyo level Barca walifika, but bro, hawa wasee wakiclick hivi.
Kuclick gani? Utaweza click aje bro bila creative midfield?
Hey, hey. Si muangalie timu ya hawa wasee.
Hata Man U sikia, hata Man U the way wako bado wako na creative midfielder.
Wale
Arsenal wako na creative midfielder, Man City iko na nyinyi mko na creative midfielder.
So Xabi ajui kitu anafanya akiamua kusign Trent.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Bro, hawezi cheza. Unaona ukicheza na just one tactic, sikia, ukicheza na just one tactic itakuwa so easy timu zingine kukustudy na kukuchapa. Hii ni game yenyewe msee anajua unakujanga aje. Jiko unaelewa?
Trent alipeana assist ngapi hadi before season ianze?
Sikia, sikia, Trent ni defender.
Bro, najua ni defender but anacheza inverted.
Unaona Trent can work good kama ni counter attack.
Bro.
Ndio ule Mbappe ana make run, piga long pass.
Sasa ndio hiyo creativity yake iko hapo sasa bro. Huyu jamaa hao wako na Mbappe, wako na Vini bro.
Bro, utategemeanga counter attack the whole season.
Si the whole season, but Bellingham kwani mbona Bellingham ako Ballon d'Or?
Sasa cheki Breezy.
Mbona ako kwa list?
Breezy.
Ballon, wewe usibonge Ballon d'Or, wewe ni fala sasa, umeanza kuwa
Jua jamaa ana perform.
Breezy,
fala.
Najua nimekuwa fala lakini.
wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Ukiangalia Trent akiwa Liverpool,
Alikuwa anacheza inverted false back.
but hakuwahi kuwasaidia in terms of defending.
Ndo nawaambia hawa wase Real defense yao wako fiti bro.
Fiti wapi bro? Wako tu na mzee mmoja. Saizi kwanza huwezi tegemea Rudiger venye ulikuwa unamtegemea. Saizi ni huyu Dean, ni chill guy na nani Dean na nani na Asensio ndio watakuwa wanasimama hapo. Na experience itakuwa inawatoa. Siko naelewa. Alafu unajua kama umekuwa full back, sikia, kama umekuwa full back, nyinyi wote hiyo line ya defense mnafaa kusaidiana kudefend.
Courtois bado
Wewe kwanza Trent ako poor kudefend.
Ndio nakwambia
Sasa hakuna haja venye tutadefend aje, tunajaribu kuattack na kuna mtu au akirudi kutu attack tunatoboka.
CDM, aya. CDM za Real wako aje? Si wako fiti? CDM ya Real wako aje?
Bro, CDM atapatana na Yamal kwa wing.
Wanachezanga wawili hapo.
CDM atapatana na Yamal kwa wing.
Si kwa like Yamal kwa wing, wanaweza hold hadi Trent akikuja ingie mbele.
Kwanza Trent ataumia bro. Huko unaenda kupatana kina Rafinha, ndio huyu Rashford, ndio huyu wameongeza.
Rashford. Sijakataa ataumia lakini bado atawapunish. Huyu jamaa yes amekuwa akiumia hadi Live.
Bro, cheki, mtapunish matimu kama Espanyol.
But bro amekuwa na assist ngapi? Nyinyi mnajua Trent kweli ndio?
Sikia, mtapunish matimu kama Espanyol.
Walai Real wakiclick mtaregret kitu mnaongea. Walai mimi ni kitu nawaambia.
Unaona kuclick ni sele wataingia. So Ovicho amesema hawezi ingia soko. Modric ndiye alikuwa pale kama creative midfielder.
Modric na ameenda.
Sasa ameenda. Niambie nani una replace hapo? Nani anaingia hapo?
Brahim Diaz.
Brahim Diaz hawezi pata number the way alikuwa like
Asipate number.
Juu unajua kwa nini nasema hivyo? Brahim Diaz atakuwa anacheza more over wing because hata ukiangalia the time anaingianga is either Rodrigo atoke, Brahim Diaz aingie.
Bro, hawa sasa wako na Valverde, wako na Bellingham. Trent akikuja inverted hapo bro.
Valverde kwanza sikia, Valverde anacheza kama defensive midfielder na kama option ya fullback.
Lakini mimi naona Real itakuwa threat wakitumia nani?
Hapo nyuma.
Wakitumia Bellingham na
Arda Güler.
Na Valverde wakuwe hapo.
Arda Güler
Hapo mbele, alafu Tchouameni hapa nyuma.
Nani mbele?
Bellingham na nani?
Na Valverde.
Hapa mbele.
Valverde sasa, wacha nikushow. Valverde sasa, Valverde amekuwa akitumiwa kama fullback ama defensive midfielder ama wing.
Ita change, ita change.
Lakini Suskie. Unajua ni kwa nini upati? Unaona ukikuwa na creative midfielder, Mbappe anakuwa ako so sure sele tunaanza ku create from the back, ndapata hii ball. Sijui kama unaelewa.
Nakuelewa.
Aya, Bellingham ako so sure tukianza create from the back atapata hii ball. Wing, hii wing nyingine nani ako huko? Brahim Diaz anajua ako so sure tukianza create from the back tutapata hii ball. Umepata? But sasa at this point hawa ma players wanajua hakuna creative midfielder. The only person anaweza carry ball kutoka kwa goli yao mpaka kwa ni Arda Güler, because Arda Güler ndiye amerudi kwa hiyo position. Because hata ukiangalia nani amekuwa akimchezesha, anaitwaje? Xabi. Angalia Club World Cup. Arda Güler amekuwa akipata namba kushinda hata huyo Brahim Diaz.
But if vile Club World Cup inachezwa, watu si vile ligi itaanza, buda, hiyo tactic itakuwa different.
Unajua kitu moja
Ni kama vile nyinyi mlikuwa mnasema ati City mlipigwa hii game ya nini nini hii game ya Al Hilal iliwapiga. Mnasema hiyo ni warm up.
Ah, but to be honest, Al Hilal ilikuwa better for like ilikuwa better kutushinda hiyo siku because hata kama uliwatch ball, hiyo game ilikuwa ngumu.
For you guys, si ndio? Ukweli. Ilikuwa ngumu na waliwapeleka siaka.
Si ni kama nyinyi venye Crystal Palace iliwafanya. Wewe acha kutafuta maneno.
Ni kweli,
Hakuna kulia.
Lakini at least mimi nilidraw, wewe ulifinywa. Hiyo ndio tofauti kubwa.
Lakini sasa, Sisi hatuko kwa kikombe.
Sasa kikombe mimi nimetoka kuinua PPL juzi. Mimi nataka ning'ang'ane na kitu inakaa sahani.
Na mbona ulienda compete? Si ungepeana pass.
Siku pass time, Kupass time at least nione Ekitike akifunga bao yake ya kwanza. Unajua mimi kama fan karibu nilie vile niliona Ekitike anafunga bao.
Eh, alifunga alafu.
Sasa si wali equalize, walipewa pena, walipewa pena.
Sikia, tingisha.
So walipewa pena.
Si hata nyinyi mlipewa pena. Salah alifanya nini?
Sasa Salah amefunga mara ngapi?
Na Ngoja, do you know kwa hiyo game mzima Salah haku create chance, no shot, no goal, no assist.
But FPL mnamtaka.
Sikia, sikia.
Mnamtaka kwa FPL yenu, mnakuwa funny sana.
Niongelee kwa FPL. Unakumbuka nilisema Salah hawezi perform to the level aliperform last season.
Ah, mnakuwa funny. Ah, sasa sikia sasa.
Kama kuna player mwenye atakuwa flop,
Ngoja.
Sikia, sikia, sikia.
So ushajua ni Salah. Salah hawezi perform to the level aliperform last season, bro. Hawezi. Juu saizi kila mtu
Jamaa ako na weight sahi. Jamaa ako na Frimpong. Mbona akuwe na stress?
The only person
No, Salah I need player yeyote kuperform.
I need, yes, but like sisi kwa timu yetu ataperform.
Yeye ni akitaka kuperform, afanye venye atataka. Lakini hata hatataka hata rely on any
Rely on anyone.
I wish muongee tu hivi.
player ndo akue like acheze venye tunataka.
Mbaya.
Salah akiamua kucheza atacheza.
But sasa mnafaa kuelewa ni like ako na weight sahi. So like hata ng'ang'ana sana, bro.
Sawa, sikia, nilikuwa na swali hapa.
Hapo ndio mtanini.
Juu hapo
Walai.
Mtaumia.
Sasa tulie. Lazima ng'ang'ane juu sasa nani atamsaidia? Iko hivi. Do you think kwa top 5 strikers EPL?
Ekitike hapo. Tuseme tu hata yote tu, hata si EPL peke yake.
Top 5, top 5 strikers EPL.
Sawa, top 5 EPL kwanza. Sawa.
Tutoe Isak, Isak ametolewa. Oh, Sesko, Gyökeres,
Haaland.
Hugo Ekitike, Hugo Ekitike, Haaland na nani wa mwisho?
Ekitike.
Pedro.
Pedro, Joao Pedro.
Joao Pedro.
Yeah. Ukirank hao players, nani unaona kuanzia top 5, kuanzia 5? Hebu ni rank hao players according to you.
Hebu Ninemie tena players.
Ekitike, Gyökeres, Sesko, Haaland, Joao Pedro.
Ekitike. Gyökeres, Sesko. Number 1 yangu, tuanze number 1.
Tuanzie number 5.
Tuanze number 5. Sesko atakuwa hapo hivyo number 5. Alafu sicheke bro, niko serious.
Hata mimi nimeona uko serious.
Mimi niko serious vibaya sana.
So umesema Sesko, sawa, sawa.
Ehe. Sesko. Tukuja number 4. Nike Pedro hapo. Tukuja number 3. Ekitike. Wala inaweka Ekitike wangu number 3. Tukuja number 2 Gyökeres. Alafu nani? Alafu Haaland.
Sawa. Lakini bana, number 5 umesema nani?
Ngoja.
Ngoja, number
Nimesema Sesko number 5.
Sesko.
Juu ya Ekitike.
Chini ya Ekitike.
No, not Ekitike.
Chini ya ngoja.
Sawa, twende, twende, twende.
Number 5 ndeka Pedro.
Kwa nini?
Ah.
Wako wawili na nani?
Delap.
Liam Bella.
Delap, yeah.
Ni ukweli, ni ukweli.
So ndamweka namba 5.
Competition, kuna goals yenye ingefaa kuwa yake ingeenda huku.
Mkumbuke sasa kwa Man U.
Tulia.
Haya.
Haya, Sesko namweka namba 4 juu ni season yake ya kwanza. Alafu ukiangalia squad ya Man U plus wengi ni newcomer, so sioni wakicheza venye tunataka. Unaget? So number 4 Sesko. Ekitike 3. Anto nani?
Gyökeres.
Gyökeres.
Alafu Haaland, eh. Alafu Haaland.
But na feel Gyökeres ataperform kushinda Haaland.
Hakuna, hakuna. Oh, lakini mko na Cherki. Haizi perform.
Nini mbaya leo jamani? Nini unataka kulia?
Haizi perform bila Haaland. Mimi najua Haaland ni mbaya. Haaland mimi naweza compare Haaland tu na Kane.
Haaland ni mbaya.
Kane ndo naweza compare.
Haaland ni mbaya akipata player anamfeed.
Sasa si mko na Cherki.
Lakini
Foden, unaona sele Foden, mimi tena kitu naogopanga, sele Foden ako on form.
Lakini si kama si,
Foden hatapea juu ball mingi ukuja kwa Foden. Foden hatapea Haaland. Anatakangu kujifungia. So hiyo ndio kitu itafanya Haaland akuje.
plus nikaa Cherki pia haizi deliver ka KDB.
Link, haihitaji kudeliver, inahitaji link up.
Haizi. Eh. Ah, sawa basi.
Ile nikikupatia ball unirudishie, nikikurudishia utafanya nini nayo?
na sijui mbona umeshinda ukisema. Sisi tumesema Cherki hawezi cheza like hawezi perform kama venye De Bruyne alikuwa.
Haizi cheza ka KDB. Ndio maana siwaogopi saa hii.
But at least
Hata nani anakuogopa?
Mi nimetoka kubeba kikombe, hata wewe haifai uniogope. Inafaa ni usahau maneno yangu kabisa.
Unajua hata sawa.
we sahii ukicompare huyu Wirtz na De Bruyne wakuwekea hapo useme unaweza
Passing.
Si passing, kila kitu
anzisha nani
Kila kitu.
overall.
first 11 yako like.
Naweka KDB hapo, but Wirtz ni mbaya. Wirtz ni mbaya. Ni kama tu maybe tuna compare Wirtz na Cherki.
Wacha mambo ya sijui but sijui nani ni mbaya. Wacha, si unaona hata umejua, sikia, unaona hata wewe mwenyewe umejua, hata wewe mwenyewe umekaa hivi umejua.
Tuna compare Wirtz na Cherki. Najua, mi najua KDB ni mbaya. Mi najua hiyo.
So bila KDB kwa timu yako, ngoja, kwa timu yako si ni Wirtz obvious ataanza.
Siogopi City. Eh. Eh, ni Wirtz ataanza.
The same thing to Man City. De Bruyne ameenda, lazima tuendelee, hatuwezi baki tukilia De Bruyne, De Bruyne kila saa.
Wewe unalilianga ex wako kila time.
Nyi mko chini bila De Bruyne.
Si Rayan Cherki ni ule player yeye ndio ako kurepresent.
Ni kama vile mlikuwa chini bila Rodri. Unaona hiyo design? Mnaenda kutii. Eh. KDB.
Yeah.
Sawa tu, haina shida, haina shida.
Aya. Oh, on my side ilikuwa striking. So at number 5, Joao Pedro.
Ehe.
At number 4
Sikia atasema Ekitike.
Sini Ekitike. Nini unalia?
Umeona bao jamaa amefunga Crystal juzi.
Uko na nini? Uko na Xavier pia jamaa analia.
Serviette. Huwezi niwekea Ekitike namba.
Ekitike unalia.
Sasa endelea, endelea. Unda kuweka Sesko, zi, anakuweka Sesko.
Nikupe si umetoa yako na nikanyamaza.
Unda kuweka Sesko juu ya aina niuma.
Wacha apange Breezy, wacha apange.
Ah, huyu jamaa nikasirishanga man.
Ekitike. Kwani Ekitike amefanya?
Si amefunga bao ya Crystal juzi.
Amekuwa Germany amefanya, amekuwa Bundesliga amefanya.
Umeona vile ameturn bro. Wirtz amepewa jamaa ball turn ya kwanza. Ya pili ni shot ndani ya net.
Amekuwa, sikia, amekuwa Bundesliga amedu.
Umekuwa ukiona mabao jamaa na maflare huyu jamaa amekuwa akipiga.
Sesko amekuwa juu yake. Sawa, twende at number 3 Sesko.
By the way, wote tumeweka Gyökeres number 2. Na nilikuwa naambia Gyökeres ni mbaya.
At number 2 Haaland.
Ah? Unaweka Gyökeres juu ya Haaland.
At number 1 Gyökeres.
Ah, wewe una trip.
Unajua kwa nini nasema hivyo?
Eh.
Angalia timu ya Arsenal. Arsenal bado wako na wame retain players wao wenye like wamekuwa nao for the last 3 seasons. Man City, this is the first time, kwa nini naweka Haaland number 2? This is the first time Haaland this season atakuwa anacheza bila De Bruyne.
Bila KDB.
Umeona? So creation ya balls yenye ilikuwa inamkujia at some point tuwezi sema itapungua, but hatujui. That's why naiweka hapo because bado Haaland ni lethal.
Bro, mi si hakuna point naweza
Unaona, wacha nikwambie. Leta
Bado Odegaard, sikia, bado
weka
explanation ya umse
Odegaard bado ako pale, they can create for Gyökeres.
for Gyökeres. Na
Saka ako pale, they can create. Martinelli ako pale, they can still carry the ball.
ni ukweli, ni ukweli.
Umeona?
But
Ndio huyu Rice ako pale, umeona? So goals mingi wakiamua kufeed huo msee na zimkubali atakuwa fiti.
there's no way mi naweza weka striker yote juu ya Haaland kusema ukweli.
Iko tu sawa.
Walai.
That's why nilikupea chance yako ya kusema.
Sawa, sawa. Na nilisema, na nimeweka.
Ulisema sijui kwa nini kuweka nani Ekitike juu.
Sawa. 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 So, hiyo bana imekuwa by the way predictions zetu za mastrikers. Mimi nilikuwa nauliza by the way Kane na Haaland unaweza pick nani?
Haaland.
Haaland over Kane. Wewe?
Haaland.
Walai.
Nini unataka kulia?
Unakumbuka vile Kane bro alikuwa tote?
Wacha mambo ya kukumbuka.
No, si wote walikuwa Premier ile season fulani alafu.
Bro, Kane ni mbaya.
Sawa, sasa si walikuwa wote
Lefty righty bro. Haaland right yake anaweza fanya, hebu niambie kitu Haaland anaweza fanya na right foot yake.
hivi hivi hivi.
Hiyo ni kufanya hivyo peke yake. Huyu jamaa anaweza fanya nini na right?
Uliona ile pasi alipewa na nani?
Si mnijibu hadi mara ya mwisho nani Haaland most goals ameifunga na right foot yake ni ngapi?
Eh, buda, huyu kijana ni mnoma.
Hey, sawa.
Huyu kijana ni mnoma. Kwani nani anamshinda nini? Height ako nayo, pesa ako kwanza anamshinda hata anapishinda Kane na pesa.
Bro, weak foot, right yote bro, Kane anakuwekea hapo.
Shot ako nayo. The only person sikia.
Ni kaa Jota.
Sasa wewe unaanza kuleta za wafu hapa, si ndio?
Bana mse bana usifanye nikuwe emotional sahi, bro.
Si Jota alidedi, si tuachana Jota. Wakupesa vitu.
Kitu nasema ni
Mzee, before tumalizie, ulikuwa na comparison fulani hapo hivyo ya Mahrez.
Actually nilikuwa na mbili.
Sawa, twende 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 tukimalizia.
na msisahau Marcelo. Ehe.
Ngoja.
Eh, wewe wacha ufala, usienda kuleta, tutamalizia pod sasa.
Haya, Mahrez na Di Maria.
Mahrez na Di Maria.
Yeah.
Mahrez na Di wow. Oh, anza anza.
Ah, wewe usema oh.
Mahrez na Di Maria, acha nikae chini. Mahrez na Di Maria.
Kwani umekaa juu?
Mahrez na Di Maria. Mahrez na Di Maria. Nachukua Mahrez.
Hii ndakuja na evidence.
Mimi nachukua Mahrez. Mimi nachukua Mahrez, bro.
Ah, bro.
Mimi nachukua Mahrez.
Hata vile na Mahrez. Najua Di Maria ni mnoma lakini
Mimi najua Di Maria ni mbaya lakini Mahrez.
Haya, tumefunga topic.
yeah.
Ya pili.
Rayan Ait-Nouri
Nuri.
Fullback eh.
na Kerkez.
Na Kerkez. Kerkez wangu.
Yes.
Huyo wako wa Bournemouth.
Ait-Nouri alishinda Kerkez by the way kwa performance yake ya last season.
Okay.
But to me, bro, sprint speed ya Kerkez na strength, Kerkez, mimi nachukua Kerkez.
Sasa sisi hatuneed hizo vitu. Sisi tunataka technical player.
Nyi mnataka kucheza technical, ati mnataka kucheza technically.
Tactics.
Bro, saizi matimu zote ni mbaya.
Tactics. Si moja tuende, si cheki, sikia.
Big Six zote ni mbaya sahi.
Sikia, sikia, si moja tuende.
Tactic yenu haiwezi fanya kazi sahi.
Ah, sasa wewe kuja na hiyo tactic yako moja moja tuende.
Ati hebu mjaribu kuweka Bernardo sahi nyuma sahi vile mnafanyanga.
Ah, Bernardo ni mzii bro, usibonge bonge kuhusu Bernardo.
Bro, tunaweza wapiga.
Sikia.
Sasa hivi mkiweka Bernardo
So acha tu before tumalizie, huyu jamaa anaongea ufala. Before tumalizie. Backline ya Arsenali. Kila msee nimeona ako form, amerudi. Apart from wameachilia Tomiyasu, si ndio?
Wase wako form. Tomiyasu ako na wasaidia injury mingi.
Wamebakisha Timber,
Gabriel, Saliba,
Gabriel, Saliba, Kiwior,
Lewis.
kuna White na Zinchenko,
Zinchenko alishaisha. Zinchenko wako, si ndio?
Na kuna Lewis nani?
na kuna Lewis.
Skelly.
Skelly.
Do you think kwa hiyo backline White ako pale, Timber ako pale,
Gabriel.
Gabriel ako pale, Saliba ako pale, Kiwior ako pale. Hebu nipangie hiyo backline wewe, first 11 yako, like kwa hiyo first wenye wanaanza.
Bro, si nani number one, nianze na number one kwanza.
Number one wenye wanaanza.
Si Saliba, Gabriel.
Hao watu wa tuendelee.
Tuende sasa kwa mabaki, left backs. Niweke nani hapo? Zinchenko na shida yake nayo amekuwa of late amekuwa down. Hadi nini pace yake, pace umeanza kuona na kwanza alikuwa mtu wenu.
Tunajua.
Ni sawa.
Tulimpeana sawa, tulimpeana jua poa.
Ni sawa. Ni sawa.
Sawa. Wao wameua talent, sawa.
Timber ako on.
Left back unachukua?
Timber ako on hapo kwa nini?
Timber and then
Alafu hii side ingine ni umesema nani yako?
White.
White. White, nataka White hapo.
Na kuna Calafiori bado.
Ngoja.
I mean naweza weka White over Calafiori.
Acha mimi nipange. Kama kawaida, Gabi na nani?
Saliba.
Na Saliba.
Saliba.
Right back naenda na White. Left back naenda na Lewis Skelly.
Skelly. Is Skelly ako on? But mi
But I feel like mimi Calafiori, sikia, mimi Calafiori, si Calafiori, Timber, White, not White, nani, Gabriel, Saliba na anaitwaje?
lakini defense ya Arsenal iko sawa eh. Timber. Gabriel. Saliba.
Nimesema Timber na bro uko na Calafiori.
Utachukua nani?
Calafiori. Ah, White, White.
Calafiori. Utaka White. Amechukua kaya yangu.
Ngoja, ngoja. Lakini mnaekaje mtu kama White ama Timber left back?
Ukichange
Sasa simweka mwenzake huko. Sasa ndo nataka between Timber na White nitaweka nani?
Timber na White. Ni ngumu.
Mimi nachukua White, bro.
Twende, I mean na Timber.
Mimi nachukua White.
Bro, Timber hawezi perform venye White ana perform.
Mimi na Timber.
White ni mse atalete cross, atafunga bao. Timber ni more of a defender. Like ni kudefend tu peke yake ndio yeye hufanya. Lakini White ako kila kitu.
Ako kila hadi macross.
So
Hadi
But I feel like
last season Timber alikuwa anacheza juu, White alikuwa na injury. But White akirudi, Tomiyasu ako fiti, lakini
Hadi Tomiyasu. Tomiyasu amekuwa outside. Ako fiti lakini kuna tu amekuwa akimiss games.
between Timber na White, White.
But I feel like hao watu wote wakirudi, Calafiori warudi, sioni kama Lewis Skelly anaweza pata namba.
Bro, hiyo left back hakuna player like hata ukimleta Man City, umpeleke Liverpool, umpeleke Man U.
Man City haiwezi pata namba.
Na Man City, bro, tunaweza Chuki
Weka chuki kando.
Atapata namba kama Mwambie sasa ukweli.
Sema tu kweli. Lewis Skelly. Sioni fullback anacheza kaa yeye saizi Premier.
Full back, Left back, Premier.
Left back. Eh.
Ah, lakini Kerkez anaweza shinda huyo jamaa.
Yo, huwezi mcompare na Kerkez.
Walai. Sawa, haina shida. Okay, sawa man bana, hiyo imekuwa a very very nice episode, man. But mjue defense ya Arsenal iko on. Umeona vile tumefanya hivyo? Ndio nawaambia hii game ya Man U na Arsenal. Arsenal inaenda kushinda hii game kasi draw. Ikiwa mbaya sana itakuwa draw, but Arsenal wana win hii game.
Mmesahau mtu left back wa Arsenal. Calafiori.
Si nilisema?
Eh, amesema Calafiori, eh.
Oh, mmeweka left back.
Ah, nimeweka.
Okay, ako sawa.
Defense ya nini iko on, Arsenal iko on. So hii game most like hii game wanaenda kushinda hii against Man U.
Bro, Until next time, Rais bana.
Tutaona. Until next time.
Time, guys.
Make sure una subscribe.
Mazee.
Ukisubscribe make sure una comment kama umeenjoy, iko fiti. Place una feel tuja kubamba, pole man, pole pole, but who cares? Season ndio inaanza.
Bana, season inaanza, we are back, bro.
Umekuwa na mimi Raiz and the boys.
Bana, see you next time.
When the game kicks off and we feel alive. We under the lights and we feel the drive. When the footsteps echo and the hearts collide. Every pass, every slide, every goal for the glory. Hii ni mechi mtaani.
Mechi Mtaani.